Ai, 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 ai.
Wewe Ruto wewe.
Wewe mtu pepo chafu.
Wewe Keng'ei.
Mtu kama Cherargei, yeye anaweza piga nani hapa mbele vile mnaona hapa? Who can Cherargei fight here? Eh? He talks like that because he knows he's going to hide behind the instruments of violence of a state. Senator Cherargei, instead of organizing your boys to come and fight peaceful demonstrators, just come and fight Sifuna.
Simbo, Simbo, Simbo.
Hey, akuje tu tukutane watu wawili.
Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute. Hiyo mahali ya mjengo uende huko. Mahali ya ICT hub tafuta mjumbe yako akuonyeshe mahali iko. Maneno ile ya export labor, soma gazeti. Tulitangaza juzi nafasi 2,500 ya nurses. Sasa wewe kama hata hutaki kusoma gazeti na unapigia mimi kelele sina kazi. How am I going to help you? Tumetangaza, wewe huja apply. Sasa nitakupata wapi?
Nataka kuomba State House wawe wakifanya briefing kwa hawa sympathizers wao. Sababu kama kura constituency ambayo inaitwa Gen Z, ambayo inaitwa the youth, inafanya hata kukonda kule unafikiria ni ya gym, ni kwa sababu vijana wanajitokeza, ndio ule watu wanakonda. Si ati kwa sababu ya nini? Ile kukonda ni kwa sababu vijana wamejitokeza, wanachukua kura na kura yao wanasema Ruto must go.
Am I cheating? No. Am I cheating?
No. Watu kama hawa hawajapata ile maarifa ya kujua ya kwamba kura ya Gen Z this time itabadilisha mambo mingi sana. Ndio maana bado wanalala kwa ile mambo yao ya oh, itakuwa ni Mjaluo atapigia William Ruto. Mimi hapa naongea kama Mjaluo na community yangu wame sacrifice sana for years kuuliwa baada ya kila uchaguzi. Ni watu ambao wanafuata tumbo yao. Na nashangaa sana umefuata tumbo hii miaka yote na bado hata koti bado haijainuka.
Na Ruto akirudi.
Nani anamrudisha?
No, I mean, let's face it.
Akirudi ameiba. Simple.
Ah, uongo.
Nani anamrudisha?
Si ni nyinyi.
Nimekwambia one thing, Jeff, Ruto must go.
Na akirudi, I mean,
Ataenda.
Ndio tunasema if he comes back ameiba. Hata wewe unajua Jeff huyu jamaa ni mwizi. Jeff hata kujifanya.
Is it in order for the distinguished senator of Nairobi to lie to the public that the statement which was read by the president yesterday, and we remain as leaders?
Are you done?
It's about to go down.
Honorable Speaker, that is some of the most useless information that has ever been tabled on the floor of this House. I have no use for that information. Because it is a fact that it is not the Senate that originates the budget policy statement. It came from Treasury. It came from Treasury. And Honorable Speaker, it is the head of the executive who was speaking yesterday. By the way, yesterday's report that was expected yesterday was not to tell us your dreams and aspirations. Things that you want to do. You have only one more budget to be able to present as an executive. So where is this money coming from? We expected 450 billion in the 2024, 2025, 2026 financial year. So you cannot come and tell us here stories. Number two, it is a fact, Honorable Speaker, that there is a report of a committee of this House, a committee that have a report that has already been adopted by this House that says that we need to push it from the 420 proposed by Treasury to 450 billion. So when the head of state was speaking yesterday, he was giving us falsehoods, dreams, and other things. And yet our colleagues who sit in this house did not have the guts.
Wakenya wengine wengi wanyonge wasifinywe, tuhakikishe ya kwamba there is a balance. Tuona tunakuja bila kusita.
Askofu amesema jambo la muhimu sana. Lakini kama wewe hujajisajili, haya Kiswahili imenichanganya hapo kidogo. Ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine. Kwa huduma ya barabara. Barabara hoye, Nyahururu hoye!
Kutoka leo nisikie mtu akimuita William Samoei Ruto.
Makosa.
Nisikie mtu akimuita president.
Itasumbua.
Kutoka leo ni mtu Mwathani agocwo.
Yeah.
Ayo mwami.
Murega.
Morega. Morega rege.
Yeah, itasumbua sana.
Omwami amesema kutoka leo hakuna kuongea lugha ya wenyewe. Wakenya wanatambua lugha ya ukweli. Usiende mlima ujifanye unajua Kikuyu. Usiende Luhyaland ujifanye unajua Kiluhya.
Tushakujua.
Na sio hata tunajua mtu mwenye anafanyaga hivyo.
Tushamjua.
Anakaanga anaanza kucram salamu usiku. Akijua kesho naenda Luhya anaanza mwana wefue.
Mwana wefue. Msangalile.
Akijua anaenda Kikisii anaanza vandu va maitũ. Hapana, wanasema vandu vaitũ. One time. One time.
Na kama unataka upigwe ukufe, endelea kunitajataja. Kuwakumbusha tu.
Naenda kwa ofisi.
Unaenda wapi?
Naenda kwa Sudre. Wewe ni kiongozi yangu. Hata mtu wa picha angekuwa hapa anapiga picha. Sema, unajua kama lakini engineer Maroni na ule. Jamaa alijenga. Huyu Imeenda 100%.
Ile function ya mama.
By the way, ina proceed vizuri. I think you should come and just see what they are doing so that you know that pesa yako Nilipenda vizuri.
Ulipata vizuri?
Yeye hapa Peter Songo. Yaani kiongozi ya
Peter ya Western Union. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka mnipigie simu moja.
Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Tayari tuko sasa katika hiyo mpango yetu ya budget ya mwaka huu.
Another one.
There is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion?
Another one.
Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7. Ni pesa nyingi, lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge.
Another one.
Kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo, na tumemwambia hiyo Nithi Bridge we will build a modern bridge there.
Another one.
Najua tuko na mpango mkubwa wa Tharaka Nithi hapa bridge. Tulikubaliana na nyinyi tukasema hii bridge imeleta maafa makubwa katika taifa letu la Kenya. Imetusumbua kwa miaka mingi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge.
Ruto lies all the time. And all the time. Ruto lies. For that is his nature. Shindwe.
Imeenda, imeenda. Imeenda hii.
Yaani serious.
Hiyo ndio kukaliwa.
Imeenda. Imeenda. Hey.
Just how high is the 50 plus 1 bar? Because the leading aspirant is not even halfway there. With 14 months to the general election, it is a race of dwarfs in the presidential contest, as President Ruto polls at 24%, Kalonzo at 19%, Matiang'i at 14%. And is it a pleasant surprise for Edwin Sifuna Who has not even declared interest in running for president, but is polling at a whole 10%.
Person that should be happy there is actually Edwin Sifuna, who has not declared, and without saying anything, he's at 10%. Babu Owino is at 2%. Was that the number? Yes, I think It's 2.
Yes.
Ukipatana na watu wanasema removing Ruto will not solve anything in this country, unastahili kuenda the opposite direction ya watu. Hao wanaitwa Ruto apologists. Hao ni watu wa gava. Hao ni watu wenye tunaambiwa, unaona ile 100 million tunaambiwa waliweka kando ya creatives ati wapatie watu influential wakuja hapa kutu confuse. Ndio hao, hao ndio wanakula hiyo pesa. Because tell me why you would even say such a statement. Of course, removing Ruto from office will solve all the problems of this country. The health sector, education, security, kila kitu. Ati removing Ruto. Hey, hao watu kwanza unastahili kuwakemea, uwaambie washindwe, alafu unaangalia kwa macho hivyo unawaambia Ruto must go.
Hey, I don't know what's wrong with you people. It's either you love Sifuna or not. Yes, you decide to be an enemy or a friend. Because, number one, when Sifuna says something, you guys becomes, you are walked up with whatever that he says. If he tries to say, "I'll work with the united opposition," even the two-term sycophants are against it. Aye, where are you going? He should be this side. Hey, aye. For those who support him now, they are also supporting, he should be this way. That is number one. Tangazeni msimamo. Number two, 70% of the ODM members support Sifuna. Number three, majority of the people from Western region want Sifuna to be their spokesperson, or let's say their Igwe, the only man that is going to decide whatever they should do moving forward. That is the campaign that is there. You can we now allow him to do what he wants before he makes a mistake? Hii pressure ni mingi pia. He hasn't said that he wants to be president, but you guys now have started to actually do his work, to decide for him whom he's supposed to work with and whom he's not supposed to work with. Now, according to TIFA Africa, Sifuna has got 10% for him to become a president in this country. 10% when it comes to about the elections. Hajatangaza, but it's 10%. Wale washatangaza kama wakina Matiang'i wako na 2%. What is wrong? Bro, can we now allow this man to do what he wants, the best thing he can do, so that he doesn't make a mistake, only if he wants to be a president? Now, he hasn't said, he's still a senator, he's doing his own role. He has told you he's only the SG of the party. But you guys have already profiled him as a presidential candidate. And you have time bado. Chukueni muda wenu mfikirie kile inahitaji kufanyika. That the best thing is that anzeni kutafuta viongozi wazuri from down going up. And if you want him to be there, he will be there at the right time.
Yes, sijui kama mmeona video ya huo dem mwenye ati ana apologize must go. And when I said the problem is Kenyans, mnaona kama ni jokes. Guy, I want to apologize for following people blindly. I want to apologize because I didn't do my homework. Get out of here. Can you also apologize because you didn't know fuel prices were about to go up? Can you apologize because mothers are giving birth and children are on the floor? Kwani hukudo your part ya homework? Eh? Ona aka. Ati itabidi umenisamehea. Hey. Guy. And you know that's why sometimes people say that democracy is the worst form of governance, because imagine vote ya huo dem, vote ya huo dem na vote yangu zitatreatiwa the same. Imagine.
Hey, hey, nakuambia 2027 kunaenda kukua mambo mbaya, mambo mbaya, mambo bad yani, una get? Sasa iko hivi. Hapa hivi kuna wasee, kuna Rigathi Gachagua, sasa sijui kutaenda aje, kuna Gachagua, kuna Sifuna, kuna Matiang'i na kuna Kalonzo. Hawa watu wanne ndio nawaonea hapa sasa. Unaona? Hawa watu wanne ndio nawaonea 18. Sasa hebu nyinyi mniambie hapo, nyinyi mnasema ni nani? Nyinyi wenyewe tu hapo, nyinyi mnasema ni nani kati ya watu wanne? Mnaona afadhali nani? Kama mnacheki, kama nyinyi, kama umeona, nataka kwa comment, hebu hapo kwa comment section cheki tujue ni nani mnamvotia, ni nani mnataka kuwa president wa Kenya, sawa, 2027. Nataka comment hapo hivyo. Kuna watu wanne nimesema, acha nirudie tena. Kuna Rigathi Gachagua, kuna Sifuna, aya, kuna nani mwingine?
Kalonzo na kuna Matiang'i. Hawa watu wanne, niambie ni nani?
The Uganda People's Defense Air Forces will have the Cobra formation. Position, and then we will have the parade Electoral Commission and the Chief Justice of As Commander-in-Chief